Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Sport Leo, na kubwa kwa siku ya leo ni masuala mazima ya usajili, ambapo dirisha hilo linatarajiwa kufungwa tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2020, na kila timu zikipambana kujihakikishia kwamba wanarekebisha kikosi chao, ambapo kwa sasa hivi michuano ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara imeweza kuingia raundi ya pili, na taarifa zinaeleza ya kwamba Yanga yaitwa mezani kumchukua mshambuliaji wa Simba. Je, ni nyota gani huyo ambapo klabu ya Yanga imeweza kuitwa mezani ili kuweza kuipata saini yake? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unabaki na mimi kupitia hapa ndani ya Sport Leo kwa kuweza kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Sport Leo. Taarifa kamili zinaeleza ya kwamba uongozi wa klabu ya Gwambina FC yenye maskani yake pale maeneo ya Mwanza umeweza kuita mezani mabosi wa Yanga ili wape mshambuliaji wao namba 1. Hapa namzungumzia Meshack Abraham mwenye mabao 6 ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Abraham anawakimbiza watupiaji wote ndani ya Yanga ikiwa chini ya Mrundi Cedric Kaze, ambapo Michael Sarpong, Yacouba Songne, hawa wote wawili kila mmoja ameweza kutupia nyavuni wa idadi yao mabao kuwa mabao 8 ndani ya michezo 18 ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara, ambapo habari zimeeleza kuwa miongoni mwa washambuliaji ambao wamewekwa kwenye rada za mabosi wa Yanga kwa karibu ni pamoja na nyota huyo ili kuweza kuongeza nguvu ndani ya kikosi hicho, ambaye pia anatajwa kuindwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hapa nazungumzia ile klabu ya Simba Sport Club yenye maskani yake pale maeneo ya Kariakoo. Mkuu wa idara ya mashindano ndani ya Gwambina Muhammad Almasi amesema kuwa hawezi kuzuia mchezaji ikiwa kama anahitajika na timu nyingine. Nikinukuu taarifa inasema kwamba kama Yanga wanamhitaji mchezaji wetu Abraham, ni jambo la kukaa mezani na kuzungumza, hakuna kinachoshindikana, hata iwe Simba ama Azam, mchezaji kazi yake ni kucheza. Aliweza kufunguka kusema hivyo Almasi. Sio mwingine ni Meshaki ambaye anakipiga ndani ya klabu ya Gwambina FC, na hadi hivi sasa nyota huyo au mshambuliaji huyo ameshaweza kufunga mabao 6 na klabu ya Young Africans wanahitaji saini ya mshambuliaji huyo, na klabu ya Gwambina au uongozi wa Gwambina umeweza kufunguka kwamba kama kuna klabu yoyote inahitaji saini ya nyota huyo, basi wao wapo tayari kuweza kumwachia, kwani kazi ya mchezaji ni kucheza. Kwa hiyo ikiwa kama ni klabu ya Yanga au Azam FC au klabu ya Simba inahitaji saini ya nyota wao, basi wao wapo tayari kuweza kumwachia.